Tunashukuru Mungu sana kuona watu wanapendelea kufuatilia nyimbo zetu, na kwa leo tunapenda kuonyesha nyimbo yetu ya tatu yenyewe inasema moyo wangu upo katikati ya nyama. Ni kusema habari ya nyimbo zetu, watu wasielewe nyimbo zetu katika sehemu ya mwili, inabidi watu waendelee kutuelewa katika sehemu ya roho. Na kama tunasema habari ya moyo katikati ya nyama, ni kusema ile nyama iko na tafsiri yake katika sehemu ya roho. Watu wasielewe nyama muvile gisi wanaelewa nyama, me kila nyama iko na maana yake. Na tuna wakati ya kusimama pambele ya mataifa kusudi tuoneshe tafsiri ya kila kitu. Hata wakati Yesu alikuwa anahubiri katika mataifa, alikuwa anatembea na mifano. Me wakati anafika mbele ya mitume, alikuwa anafungua siri ya maandiko na kuonyesha siri ya mifano. Premier couplet tunasema moyo wangu upo katikati ya nyama ya simba. Moyo kwa katikati ya nyama iko na tafsiri yake. Kwako wewe mtu mwenyewe unatufuata kwa kipindi nyakati, ninaamini ya kwamba pasipo wewe kushikamana na neno, nyama inaweza kuchukua moyo wako. Deuxième couplet inatuambia kama moyo wa mtu unapatikana katika nyama ya simba, katika tembo na nyama kadhaa. Ni kusema wingi wa nyama uko na tafsiri yake. Na we mtu mwenyewe upende kumsogelea Mungu kwa haki na kweli, huyo kusema moyo wako utabakia tu katika maisha ya nyama. Troisième couplet banatuonyesha habari ya magonjwa ambao Yesu alitunza. Si magonjwa katika sehemu ya mwili. Kila magonjwa iko na tafsiri yake. Magonjwa yenye Yesu alikuwa anatunza ni dhambi yenye kupatikana ndani yako we mtu. Na Yesu mwenyewe tuko tunasema ndiye neno la haki na kweli. Ni kusema inabidi neno ikae ndani yako kusudi ipate kwenda kuponyesha ile aina yote ya dhambi yenye kuwa ndani mwako. Ni kusema kama tuliweka hii nyimbo mbele ya mataifa, ni kusudi ipate kuhubiri batu na batu bayue kama ndani mwao munapatikana aina tofauti ya magonjwa na ndani yenu mnapatikana aina tofauti ya vita. Ni vizuri sana kumkaribia Yesu na tusimfuate Yesu katika sehemu ya mwili, bali tumfuate Yesu katika sehemu ya rohoni na moyo wetu utaokolewa. Basi ni vyema sana kufuatilia nyimbo yetu. Karibu kwa nyimbo.
E Mungu wa Israeli, Mungu wa Papa Kati na Mama Milemba Berma, E Mungu wa Hemedi Lubenga, Mungu wa Sumani Lubenga, E Mungu wa Salome Lubenga, na mafadhaiko moyoni mwangu kwa magumu ninayo, ukosefu wa chakula, ukosefu wa mavazi, kukosa usalama na amani, kufuatwa na nguvu ya shetani. Niendapo kutafuta kazi nakosa kazi, niendapo sokoni nakosa faida. Basi ninaweka yote mikononi mwako, unitendee upendavyo.
Moyo wangu upo katikati ya nyama, moyo wangu katikati ya nyama ya simba, matendo yangu wameifanyia wavu, wamenichimbia shimo kuitafuta nafsi yangu. Moyo wangu upo katikati ya nyama, moyo wangu katikati ya nyama ya simba, matendo yangu wameifanyia wavu, wamenichimbia shimo kuitafuta nafsi yangu.
Chui ameninyoshea kucha, tembo naye amenisegemea, na mbweha nimewatendea nini?
Hey, hey.
Hey, tabu Jehova, Mungu wangu, haya ni mateso.
Tabu Jehova, Baba, haya ni mateso.
Katika huduma wako muko tabu Bwana, muko kifo pia na machozi.
Tabu Jehova, Hey, hey.
Hey, tabu Jehova, Mungu wangu, haya ni mateso.
Tabu Jehova, Baba, haya ni mateso.
Katika huduma wako muko tabu Bwana, muko kifo pia na machozi.
Tabu Jehova,
Magonjwa haya yapo miongoni mwa watu, vipofu, bubu, wenye safura hulia, pia na homa, wenye vifafa waanguka na andama, magonjwa ya kupoza itatunzwa. Magonjwa haya yapo miongoni mwa watu, vipofu, bubu, wenye safura hulia, pia na homa, wenye vifafa waanguka na andama, magonjwa ya kupoza itatunzwa.
Hey, hey.
Hey, tabu Jehova, Mungu wangu, haya ni mateso.
Tabu Jehova, Baba, haya ni mateso.
Katika huduma wako muko tabu Bwana, muko kifo pia na machozi.
Tabu Jehova,
Hey, tabu Jehova, Mungu wangu, haya ni mateso.
Tabu Jehova, Baba, haya ni mateso.
Katika huduma wako muko tabu Bwana, muko kifo pia na machozi.
Tabu Jehova, Basi tunasema asante na shukurani imufikie baba yetu Apôtre Missionnaire Hemedi Lubenga kwa vile ambavyo alivyotuwezesha kufikia kuimba nyimbo kama na hii. Tunamshukuru vile vile mama yetu Zawadi Hemedi, naye alijiunga pamoja nasi. Vile vile ninashukuru waimbaji ambao waliomba nyimbo hii. Ninamshukuru Mama Safi Lubenga Esperance, ninamshukuru Mama Sibatu Bulelwa, ninamshukuru Mama Mariamu Alice, ninamshukuru Mama Esperance Kitabi, namshukuru vile vile Papa David Hemedi, bila kumsahau Papa Shahidi Mnembwe. Ninamshukuru Mama Kawine, namshukuru Mama Jose, namshukuru Mama Zakashimba Mwati Bibishe. Vile vile ninashukuru komite yote ya Station Patmos na waaminifu wote wanaoshiriki ndani ya Station Patmos. Mungu atubariki.